Toba, una miaka 19 na umepata show, umepiga, si ndio? Umetoa nyimbo, una umri mdogo sana. Umri wako mdogo unakuwa na faida, lakini pia una hasara.
Ndio.
Nikisema hivi na maana gani? Na maana kwamba ukiwa una umri mdogo ni rahisi sana kwa unatumika, ni kwamba unatumika afu unakuta labda wanakuzunguka halafu hakupatii kile ambacho unastahili, lakini pia unakuwa unalindwa zaidi. Kwako wewe ikoje?
Kwa mimi watu wanaozunguka naishi nao good tu, kwamba kwanza kingine kwa mpaka sasa hivi kwanza management sina yani, na masuala kama au changamoto kama hizo zinatokea sana katika maisha ya management. Unakuta labda una management, kwa sababu wewe ukishakuwa na management, yule mtu anayekusimamia ndo anayepokea show ya, yani katika maisha kama yale ndo anaweza akatokea Ya, kila kitu yani.
Bili zote anazihold yeye. Mnakutana kwa ajili
Ya, kwa hiyo yeye ndo anaweza akawa anafanya maisha kama, lakini kwa sasa hivi mimi sina management, kwa changamoto kama hizo bado sipitii.
Okay.
Ya.
Changamoto gani kubwa ambayo umekutana nayo ukasema da, kumbe wasanii ndo haya wanaopitia? Hebu tuambie.
Hapo kwenye changamoto hapo kaka hapo. Mi changamoto kubwa nilokutana nao mwaka huu. Mwaka huu nilipata show Bakers Bunju. Ya, kama wiki 2 zilizopita hapo. Wakati tunaenda Bunju sasa. Ya, tunaenda tukapita tukafika kama maeneo ya Kunduchi pale. Tukafika maeneo ya Kunduchi chini chini kule ndani ndani tukakamatwa na polisi.
Oh.
Ya, walivyotukamata tukapelekwa mpaka polisi huko, walipopelekwa polisi. Sasa uzuri kwamba sisi tumekamatwa lakini hatuna vithibitisho vyote vya kusema kwamba watu ni wanafanya ujambazi au watu wahalifu.
Wanafanya kosa fulani.
Ya.
Mlipewa kosa kesi gani baada ya kufika polisi?
Hapo tulipofika polisi wao walikuwa wanajaji kwamba sisi kwamba tumefanyaje, sisi ni wezi. Ila sisi tulikuwa tunaenda kwenye show tukaambiana ambiana pale, tukawaambia hatukuelewa, wakatuweka ndani, na siku hiyo tulipigwa, ni kweli, yani tulitembezwa sana kichapo. Na iko kitu ambacho ndio changamoto kubwa ambayo siwezi kuisahau katika maisha yangu, katika historia yangu ya muziki.
Ulijifunza nini katika tukio hilo?
Nilijifunza kwamba yani usikate tamaa. Ya, hizo ni changamoto tu za muziki, ya to fight, kwamba sio kwa sababu imetokea hivi ndo kwamba bwana hivi na hivi.
Bwana, basi.
Hizo ni changamoto tu za kimaisha, za kimuziki, ila one day.